Namshukuru Mungu mzima wa afya kabisa, sijui upande wako.
Poa, naona leo Simba chuma kingine, Yusuf Kagoma.
Mtu wa maana kabisa. Yaani ukisikia kiungo kiungo kweli. Ya, Yusuf Kagoma Simba amelamba dume. Simba amelamba dume ndio usajili ambao watu walikuwa wanasema atachukuliwa achukuliwe kulingana bosi wake ana vinasaba upande wa pili, lakini mwishowe hatimaye kabisa dili limekamilika. Yusuf Kagoma ni mchezaji mmoja mzuri sana. Unajua Simba Sports sasa hivi tumezamilia makubwa. Wachezaji wanaochukuliwa wakiwa kizawa au wakigeni, anachukuliwa mchezaji mdogo ambaye anafanya kazi kubwa sana. Simba Sports msimu huu hakika natamani ligi hata kesho ianze.
Kitu gani kinakupa jeuri ya binafsi kwa timu zako ya Tanzania Bara ianze mapema?
Kinachonipa jeuri ni kikosi nilichosajili. Nimesajili wachezaji wa maana sana. Yaani hakuna mchezaji ambaye tumesajili ambaye ana umri mkubwa au ambaye hana uwezo. Kikubwa wana Simba, tuwaombee dua wachezaji wetu wawe na afya ili waweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu Simba Sports ya msimu huu hakika tusiponenepa basi tutakuwa hatujaamua kunenepa, ila mwana Simba yote ambaye anataka kunenepa msimu huu atanenepa tu.
We don't like Simba ya Hajimanara. We like Yanga.
Ndio.
Yeah.
Kikosi leo hii kinaondoka kuelekea kule Misri kwa ajili ya
Ya, kikosi kinaondoka, tunaenda kujifua. Tunaenda kujifua ili tukirudi tuwe vyema zaidi. Kama tunavyoongea Simba Sports nguvu moja, leo timu yote inaondoka. Leo timu yote inaondoka kama ulivyoona juzi watu walikuwa kwenye mafunzo, walikuwa wanaelekezwa jinsi ya kufanya kazi Simba Sports. Kwa mheshimiane, msaminiane, muishi kama familia, ndio elimu walikuwa wanaipata kule Simba Sports. Yaani hayo mambo unayapata Simba Sports. Sio hao wengine huko ambao wanakuwa wanapigana vikumbo kambini. Mara mchezaji fulani kwani hawaongei? Simba Sports hiyo kwetu hairuhusiwi. Simba Sports kabla ya kwenda pre-season mnakalishwa chini, mnapewa elimu, mkitoka hapo mnakutanishwa na bosi mkubwa, mnapata madini, mnapata bonus kwanza zile za mwanzo mwanzo. Unajua juu unapewa bonus? Yaani hujafanya kazi unapata bonus. Hiyo ndio Simba Sports. Kwa hiyo msimu ujao wana Simba tujiandae, ni full happy. Yeah.
Ni full furaha.
Yaani full furaha. Nimeona benchi la ufundi wasauzi watupu. Yaani ni msimu huu tumedhamiria, yaani hamna sijui mtu katoka wapi wapi. Watu wanaongea lugha moja wakaelewana, wakikosea wanakosoana. Hiyo ndio Simba Sports ya msimu huu.
Wanasema mmezingatia pia upendo.
Yaani msimu huu sijui hata wana Simba tusemeje.
Wanasema kila mchezaji wa Simba na jezi.
Kila mchezaji Kibu Denis amepata wenzie.
Ah.
Yeah, Kibu Denis amepata wenzie. Yaani ambao hawana Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, huyu nani mtoto alitoka Mtibwa huyu. Kwa hiyo yani wachezaji wachache sana, lakini wachezaji waliokuja sasa hivi, na ukimuona mtu ana rasta ujue mtu wa kazi. Hakuna rasta anayekuwa barabara, kwa sababu kama unavyojua siku zote marasta hawali nyama. Kwa hata dhambi kwa Mungu hawana.
Ndio.
Yeah.
Mmemkamilisha beki wa kati kutokea kule Ivory Coast.
Anayesimama na Che Malone Fondoh. Mwamba mwamba kweli. Yaani ndio maana nakwambia msimu huu tumedhamiria. Yaani tukichukua mchezaji mkubwa mwisho miaka 24. Ameenda sana 25, anaungana waliopo. Kwa hiyo msimu huu kazi ipo. Kwa Mohamed Hussein kuna kazi. Yeah. Beki ya maana imetua. Kwa hiyo yani naiona Simba Sports ya msimu huu. Yaani kama mwana Simba ambaye hatonunua jezi au kwenda uwanjani, basi huyo sio shabiki wa Simba. Huyo sio shabiki wa Simba kabisa. Yaani huu ndio muda ambaye anatakiwa tuionyeshe Afrika na Tanzania kwa ujumla kwamba wana Simba tupo na Simba yetu kila muda, na kwa sasa ndio tupo zaidi kwa usajili uliofanyika na Bosi Mo. Hakika Bosi Mo kafanya kazi kubwa sana. Naiona mashine ya kuongea Ahmed Ali Mwamba akienda kutema cheche msimu huu mpaka kuna watu watajifungia vyumbani. Kwa yani cha kwanza nachofurahi na mkubali toka kipindi hicho. Sasa hivi tunazidi kumkubali anapoiongelea Simba Sports, yaani anaiongelea Simba Sports. Imagine chukulia Ahmed Ali anavyoongelea Simba Sports ikiwa inafanya vibaya. Halafu naambie Simba Sports inaenda kumfunga mtu tarehe 8, inabeba ngao, halafu inaenda kuchukua kombe la FA, inaenda kuchukua kombe la ligi kuu, halafu shirikisho tunaenda mpaka finali tunachukua ubingwa. Naambie mashine ya kuongea ataongeaje? Yani wana Simba tukao tunafurahi. Kwa hiyo naiona Simba ikifika mbali, namuona Ahmed Ally akitamba Afrika nzima. Kwa hiyo yani wajiandae.
Kwa mujibu ya baadhi ya wachambuzi hapa nchini kwetu Tanzania, wanasema mashabiki wa Simba muendelee kuwa na utulivu, kwa sababu hivi sasa mmetengeneza timu yenu kuchukua ubingwa haitakuwa wepesi kama ambavyo mnavyofikiria, itakuwa.
Najua watu wamekuwa wakiishi kwa kukalili kwamba kwa kuwa wachezaji wametoka sehemu tofauti tofauti mpaka waje wapate muunganiko itachukua muda. Sasa hivi Simba Sports haipo hivyo. Kwa ndio maana tumezingatia vigezo. Kama hakuwa MVP msimu ulioisha, basi msimu mmoja nyuma alikuwa MVP. Ndio vigezo ambavyo tumezingatia.